I'm really in pain. Hata nashangaa how will I travel abroad?
Kila kitu unajua kama uko na mimi usijali, kila kitu itakuwa sawa.
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, today we are at the story of Mike. Mike ni yule kijana ambaye alikuwa ametoka, alikuwa na wanawake wawili, that is baby mama na mrembo wake, lakini ikakuja kwamba ikakuwa kwamba huyo Mike alikuwa anashare madada, yani he was dating two girls na wamama mmoja tumbo moja at the same time, but we are here. Sijui sasa nitasema aje today. Daktari alikuwa ametuita hapa ili aweze kutuambia leo ni nini anarudishia huyu kijana, ndio tujue mambo vile inakuwa. Mike, do you know like you are misusing your father's money?
Yes. How? How am I misusing my father's money?
Unatumia pesa vibaya za baba, mali ya baba unayatumia vibaya,
Hata unajua kitu ya babangu ni yangu. Yeah.
but you are misusing it.
I'm not misusing my father's property. Ni tu venye mimi ndio I'm in charge of that maintenance. So ni mimi ndio nashughulikia hiyo pesa yote.
But giving out the money kwa wasichana, do you know it's ni kitu mbaya? Like at least ukipea msichana mmoja si mbaya, lakini destroying it each and every time you are giving, uko na bibi mama msichana sijui nini, ha? Alafu kutumia madawa za kulevya hizo sijui ni mabangi ama ni nini, it's not good. You cannot manage the business ukiwa mlevi. Huwezi, you will miss. Na ndio maana hata ulienda mkakunywa wakati mlikuwa mna have party ya business mpaka ikakuwa mmeenda kwa kitanda mko uchi. Don't you see it's a very bad thing?
Yeah, I can see, but on that day the lady is the one who dragged me. In fact, hata sikuwa najijua, nienda alinipeleka huko akafanya vitu alifanya. Sitaki nirudie hapo juu.
Lakini mulikunywa. Sawa?
Tulikunywa.
Yes. Daktari, huyu kijana anasema alikuwa amedragiwa.
Yes.
Is it true ama ni kukunywa walikunywa ndio wakashindwa kujielewa and then huyo msichana akampeleka?
Walikunywa pombe wote. Lakini msichana hakukunywa pombe sana.
Ehe.
Msichana ndiye alikuwa anamwekea.
Umesikia?
Unaona? Msichana ndiye alikuwa anamwekea pombe.
We haukudragiwa. Nini imehappen by the way? Sikuwa nimeona guy. Director. Huyu nini imemhappenia?
Hiyo ni njama.
Njama? Ni nini ilihappen?
Hata sijui hata nianzie wapi, sijui niseme ama niache tu.
Anzia kwenye unataka.
Okay, last time tulikuwa hapa na daktari. Daktari, unakumbuka last time ukinisaidia nikarudisha vitu zangu?
Jana.
Yeah, jana. Sasa nikitoka nikienda, like nimehangaika sana. Nikitoka nikienda, nikiwa napiga kona ya kwanza, kona ya pili, nikapatana na vijana walikuwa around 5. And unajua mimi I'm physically fit, hata unaweza ona, hata naweza simama confirm. I'm physically fit, unaona?
Fit, what do you mean?
Yeah, I'm fit like inside and outside, unajua daktari. So in the process nikapatana na vijana wangapi? Watano. Sasa wa kwanza venye alikuja kuni approach, alikuwa ananiuliza sijui direction nini, unaona sasa. Sasa unajua nikiwa ndani ya gari, lazima kwanza ningepause kidogo.
Daktari shika.
Ningepause kidogo ndo nisikie nini anasema. Wameniuliza direction. So in the process of asking me the direction, si mimi namuelezea. Kidogo kidogo naona anajifanya ni kama elewi. Nikasema si ukae ndani ya gari tu tuende, sisi ndio tunaenda.
Twende.
Tunaenda. Tunajua alikuwa ameniambia a few kilometers from mahali nakaa. So nikasema let me just risk, juu unajua mtoto tajiri.
Sasa hao umesema walikuwa watano, walipanda kwa gari wote?
Hawakupanda, kuna huyu mmoja kwanza.
Mmoja ndiye alipanda.
Huyu ndo ni kama alinitime sasa. So tukienda tu hiyo njia, unajua mtoto tajiri ukiwa na pesa, unasaidiana tu, si usaidii kila mtu. But huyu mmoja ni venye aliongea mzuri, nikasema let us go. So tukienda tukifika hapo mbele, akanambia like anasikia kwenda haja ndogo, unaona? Nikamwambia haja ndogo, short call I mean.
Short call.
Jisaidie tu na hapo hivyo. Hamisi nikashikilia brake, nikamwambia toka nini hivyo. So akitoka nikasikia anapiga nduru. Unajua tulikuwa na yeye, so unajua kitu kimfanyikia nani atamsaidia ni mimi.
Ni wewe.
Sasa nikashuka kwa gari. So in the process ya kushuka kwa gari, nilikuwa nimeacha simu kwa gari, simu unaona, nilikuwa nimeacha kwa gari. Sasa nikienda kwenda kuconfirm ni nini inafanyika, Napata kuna watu
Wanamnyonga.
wanamnyonga. Si nikakimbilia kwa gari kwenda kutoa nyaunyo. Najua watu walikuwa wawili wanamnyonga, nikaendelea gari juu watu wawili na yeye ni mmoja. Mimi nikikuja nile nyaunyo yangu tutaweza kupiga watu wawili juu ni 2 by 2. So unajua hiyo ni rahisi. Nimekwambia niko fit. So mimi kufika, si nishachukua nyaunyo kwenda kuchapa ule jamaa, nikapata wengine kumbe walikuwa pamoja wote pamoja. Wakatuweka pale tukiwa wote wawili, then wanne, si tulikuwa wawili, mimi na ule mwenye nilisaidia, then kuna wawili wenye walikuwa wamemnini wanamhanda.
Alafu tena wawili wengine.
Wawili tena wakatokea, so in total walikuwa around five guys. Sasa mimi sikuwa najua kama huyu mwenye nilisaidia pia alikuwa pamoja, ni njama ndo aliunda. So hapo ndo wakanipiga. Bahati ni ati gari yangu nikitoka iwezi jifungua. Kuna venye nimeseti keys like inajilock yenyewe, so hakuna venye wangeingia ndani. So in the process wakanipiga nini, unaweza ona hata mdomo wangu, unaona?
Naona, naona, naona.
Hata kidogo wanipasue mdomo. And I really blame myself. Sijui ni nani, though nimehangaika sana, nimehangaika sana. So ile the reason as to why nilijua walikuwa pamoja, after reporting the case to the near police station hapo hivyo karibu na kwangu, hapo karibu na mahali ya babangu, acha niseme hivyo, ndio tukachunguza tukapata ni watu tu tunajua. So I was really disappointed kabisa.
Na unajua mwenye alikuundia deal?
Sijajua mwenye aliniundia deal, but the guys ndio waliconfess wakasema walitumwa sijui nini, but walikataa kabisa. So in the process ya kufinywa ndo wakasema sijui oh, nani among hao tu, so sikujua, ikabidi sasa polisi wamalizie kesi tu hapo mahali walikuwa though.
Nitakutengenezea kila kitu itakuwa ni sawa. Na kitu nitakufanyia ya muhimu, nitakuletea huyo mtu hapa.
Mlete huyo sasa, huyo hata mlete.
Huyo mwenye alikuundia huyo deal, nitamleta hapa.
I'm actually waiting for him or her.
Unaona? Ndio maana unaona huyu mwenye aliingia kwa gari ya kwanza. Sasa huyo ndiye alitumwa.
Oh.
Akatafuta hao wengine. Unaona? Akatafuta hao wengine. Na wewe pia mbona unabeba mtu anakuomba lift?
Na, ni huruma tu.
Anakuambia umwache na hujui penye unampeleka.
Unajua ukiwa na pesa, usiposaidia mtu anaanza kusema ukiwa na pesa unaringa.
Wewe vile huyo mtu alijivaa, ndio vile naona vile alijivaa, ulimuona kama anakaa kijana mzuri?
Sikumjudge. Nilisema wacha tu nisaidie juu unajua hata venye alikuwa amevaa by the. Alikuwa amevaa sijui nini, sijui hizi viatu sijui anaitanga aje. Hizi viatu za inaitwa Clarks. Unajua hizo viatu nishaisikia viatu zinaitwa Clarks, hizo ndio alikuwa amevaa nini? Jeans fulani imechakaa imeraruliwa hadi huku. Nilimsaidia tu na roho safi. Alafu amevaa kofia sijui imefunika. Ai,
Sasa tunaona wewe ulikuwa ulikuwa umebeba mwizi.
sijui ni madawa, ni kama hata walinichanganya.
Unaona?
Ndio hata naona.
Sasa ile time yenye wewe ulikuwa unatoka nje ati wananyonga ule, ati wanamnyonga, ile ilikuwa ni deal ndio wewe utoke nje ndio wakupate.
Oh.
Unaona? Lakini mwenye hizo plans zote ako.
Huyo hata mlete.
Mwenye hizo plans zote ako. Na lazima nitamleta tu hapa saa hii.
I need to see him or her right now.
Na kando na hiyo, leo pia lazima nikupee vitu zako.
Ukweli.
Leo lazima nataka urudi pia na gari. Yes, gari lazima urudi nayo na shamba.
Gari kwanza.
Yes, hizo lazima nikupee leo urudi nayo. Unajua nataka nimalizane na kazi yako haraka. Ndio wanaona kama bado wengine wako kwa line. Lakini kwa saizi, kitu nataka kufanya kwa saizi, wacha nimlete huyo msichana akuje hapa. Lakini wewe pia inafaa ukuwe na adabu. Alafu acha kukua goigoi sana. Unajua wewe kila saa baba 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 baba. Ndio maana unaona kama vitu kama hizo zinakufanyikia. Hebu sasa saizi inafaa uanze kujitegemea wewe mwenyewe. Unaona? Lakini leo nimeona umejaribu, leo hujaita babako ako na pesa.
Unajua sasa sitaki tu watu wajue ako na pesa. Nataka wajue yeye ndio tajiri, babangu ako na pesa. Lakini sasa unaona sasa hata mimi nikiamua nijitegemee, hata wewe mngekuwa na pesa kwenyu, haja gani unatumia za babako zikiisha ndio sasa uanze kutafuta zako. My father is a multi-billionaire. Yeah. So there is nothing I can fear.
Na hiyo time ambayo hao watu walikuwa wanakupiga, hukuita babako?
'Cause Niliita ndio unaona kuita babangu ndio wakanipiga hapa hivi. Hii hata walinipiga na nyundo, hii ni nyundo unaona. Baba yuko hapa. So unaona they were that rude. Like they were almost killing me. Hata ukiangalia huku nyuma niko na two scratches hivi. Unaona?
Niliona dent.
Kila mahali.
Sasa hiyo time yenye ulikuwa unaita babako, juu ulikuwa unaimba babako sana ndio wapige mdomo.
Sasa ndio maana wananipiga juu ya kuita babangu, hata wanihurumii, hawahurumii mimi niko na baba. Baba mwenye ako na pesa hata wa.
Sasa unajua hao sasa wangekuharumia aje?
Alafu sasa kitu ilifanya sana wanipige sana, unajua by then sikuwa na pesa. The only I remember nilikuwa na around 30K. Yeah, hiyo ndio nilikuwa nimebakisha kwa mfuko, unaona?
Ya kujaza mafuta.
Na si nilikupea pesa ukitoka?
Eh, nakumbuka.
Ulienda ukaweka kwa account.
Niliweka kwa account.
Ukabaki na 30.
Nikabaki na 30.
Juu nilikupea 60. Ilikuwa 600.
Ilikuwa 600.
Eh, ilikuwa 600. Nilikupea 600.
Sasa niliweka 5 5, niliweka 570, nikabakisha hiyo ingine juu unajua unaweza weka mafuta kwa gari nini, upate maskini unawasaidia.
570. 30.
Unajua pesa babangu ikiwa unawasaidia tu. Yeah.
Sasa walikunyang'anya pesa ngapi?
Walininyang'anya hiyo 30 yenye nilikuwa nayo kwa mfuko. Unfortunately simu pia walikuwa wanataka, but simu si ilikuwa kwa gari. Nikamwambia simu sijui imeangukia wapi. So waliniacha nikiwa pale pabaya, hata si unaona vile inakaa.
Naona. Lakini sasa hiyo ungekosa kuita babako angekupiga. Unaona?
Ni kweli.
Eh, acha jitegemee saizi, anza kujitegemea. Wacha kuimba babako kila saa baba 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 baba. Kuwa kijana strong.
Nikuulize, wewe uko na baba?
Mimi, niko na baba.
Oh.
Eh.
Haupendi babako?
Nampenda lakini siwezi muita kila saa.
Oh.
Yes, nampenda. Ushawahi sikia nikikuitia babangu?
Haujai.
Yeah. Juu najua niko na baba.
Oh.
Lakini sitakuwa nashindia baba yangu, baba yangu, baba. Akiwa ako na pesa, akiwa hana, siwezi muita. Unajua kila saa babangu ako na pesa. Yeah. Juu unajua hapo pia ulisema babako ako na pesa, wakasema oh, unaona. Wange kidnap sasa.
Hii hata babangu angefaint, akufe. Hata sijui angewahi sema nini na venye anakuwa na pressure.
Na unaona saizi nilishafanya badi ukaelewana na babako. Sasa vile ulifika kwa babako alikwambia aje?
Venye nilifika tulielewana, tukajaribu kuongea mbili tatu nini kuhusu venye pesa ilikuwa. Nikamwambia hizo zote ziko kwa account, kuna vitu zinarudi. Though hatuko in that good terms, but at least sahii tunaongea. Ulinisaidia sana. Acha nikupongeze.
Lakini vile ulifika kwa baba, ile ulimtumia kwanza ile 500 yenye ilikuwa kwa simu kwa account, si ndio? Ukaenda ukaweka 570.
Ile 570, kabakisha hiyo 30.
Ukabakia 30. Alienda akaconfirm.
Aliconfirm.
Lakini si uliona kama vile mabadiliko ilikuwa kidogo, hakukuwa sasa amekasirika kama kila siku na wewe.
Though he was not that open with me kama hapo mwanzo, unaona sasa, but at least we are talking. That was the main thing that I wanted. At least tuongee na babangu so that before I travel abroad, at least we'll be talking, we'll be conversing. Atakuwa ananipea deal mingi. Unajua babangu ako na pesa na ako na biashara mingi sana. Yeah.
Na leo umeongea naye?
Leo hatujaongea bado.
Juu kwanza hata ukulala home.
Sikulala.
Mbona ukulala home?
I was so unconscious. Unaona hata sasa hivi venye naongea leo sina hiyo energy sana. Hata ni venye nimekupigia simu tupatane unisaidie. That's why nimeamua, let me come, though I wasn't that well.
Ndio maana nilikwambia bado huwezi ngoja mali za babako kama hujabadilika. Juzi ndio, jana ndio niliweka vizuri kuongea na babako. Wewe mwenyewe tena ukatoka, ukaenda bado unalala nje badala ukae karibu na babako. Na wewe unaimba unapenda babako. Wewe sasa unaona hizi vitu zenye unafanya, unaona kama unapenda babako kweli?
Nampenda, ni venye sikuwa nataka aone hii scar. Unaona hii kitu kidogo yeye akiona, atauliza ilifanyika aje. And then kitu worse, angejua kitu ilinifanyikia sasa, the culprit wangekuwa kwa shida sana. That's why sikutaki iende hivyo. Then unaona yeye sasa akianza kuchunguza, atapata kuna pesa yenye nilitumia yake vibaya. Unajua 30K si mingi kwangu, but kwake yeye hiyo. Kuna siku nakumbuka nikiwa mdogo niliwahi tumia mia ngapi? Ilikuwa ni 100. Alafu sasa hiyo nilitoa, unaona, unajua babangu kuna pesa, akishafanya shopping unapata change anarusha tu hapo juu ya meza. Kuna meza yake anapenda kuweka miguu hivi.
Juu ya meza.
So akiwa ameweka hapo hiyo 100, mimi si nikachukua nikaenda nikatumia. Sijui nilibuy nayo nini. Lollipop, unajua lollipop ya kunyonya?
Ulibuy ile pesa ngapi?
Lollipop ilikuwa ni ya 50 bob. Kuna ile lollipop kubwa hivi.
Hiyo ulikuwa na miaka ngapi?
Hiyo nilikuwa na around, I was around 10 years, 12, 12, 12, yeah. 12 years. Nilikuwa napenda sana sweet. Hadi 15 years nimekula kula sweet. So hapo hapo sasa venye aligundua, alinichapa vibaya sana. So nikajua yeye sasa pesa yake si ya kuguzwa. That's why unaona mwanzoni hatukuwa tunaelewana, juu alisikia nimeguza pesa yake.
Na sasa wewe ukishajua vizuri babako hataki kucheza na maneno ya pesa yake, mbona wewe unacheza nayo na ushajua vizuri hii kitu nikiguza ya babangu hii, babangu hapendi?
Saa zingine naguzanga like kama hajui, najificha nini, unaona kama hii ya 30,000 hii angejua sasa. Kwanza angejua iliibwa, hata mimi angenifuata sana, angefuata wale, lakini sasa wale wangefuatwa, Ingeenda up mwenye makosa ni nani? Ni mimi. Juu wale walijuaje niko na pesa? Juu unaona nikifika mahali na natoa tu. But babangu ana pesa.
Na babako najua ako na pesa.
Pesa na ako nayo.
Lakini unaharibu pesa ya babako. Na wasichana.
Wasichana ndio hata wananifuata.
Wewe huwafuati?
E, nilifuata mmoja, huyu mwingine akanifuata, lakini ulinisaidia sana.
Sasa unajua wasichana wanakufuata juu uko na pesa yenye unaharibu. Ama wewe huoni?
Naona.
Yes. Sawa, nilikwambia wacha nilete huyo mtu akuje. Wacha nimlete huyo mtu akuje. Lakini ako kwa shughuli. Lakini nitamtoa tu kwa hizo shughuli zake.
Amtoe, mtoe, mtoe. Huyo kwanza huyo.
Ako kwa shughuli, lakini nitamtoa tu akuje.
Amefanya sasa inakaa kilema. How can I travel abroad with such a scar? Imagine sitting kwa first class na hii scar surely.
Utaenda kama umepona. Kama uko na mimi kila kitu itakuwa ni sawa.
Nashukuru sana.
Sawa?
Sasa daktari.
Haya. Arigidi.